Waume zenu. Ndio maana kwenye vitabu vile kuna mahali nimeweka maombi ya ndoa. Maanake namna ya kumwombea mume wako awekewe ulinzi kila anapoenda. Anapoamka asubuhi ukipiga pasi unatamka neno kwa jina la Yesu, mume wangu ninamfunika na damu ya Yesu. Kila atakapoenda wakina Delila wasimuone, wasiweze kumgusa. Unamzingira, ninamtenga na makahaba, ninamtenga na wote wanaomnyemelea. Wakitoka pale hata akiona mwanamke yuko vipi anakuona wewe tu, hawaoni wao. Nasema na mtu mahali hapa, sema power. Yaani hata ukifanya vituko vyako unamkumbusha, ndo anapata haraka ya kwenda nyumbani. Anamwahi sweetie. Alo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge. Tikisa jirani yako, mwambie omba kwa ajili ya mume wako. Waombeeni watumishi wa Mungu kwa sababu tunawindwa. Alo, sema power. Ndio siku moja mchungaji mmoja yuko handsome, tall, kapanda namna hii. Sasa sitasema mahali ambapo walimwambia yuko anahubiri pale mbele amekuwa mchungaji. Mama mmoja akaangalia akasema, yani huyu Yesu ametupotezea mtu, ametuharibia mtu, maana alimtamani lakini sasa ni mchungaji. Kwa hiyo anasema huyu Yesu katuharibia mtu. Yani kitendo cha yeye kuokoka na kuwa mtumishi ni Yesu amewaharibia mtu, maana walitarajia wamkamate. Na mimi nataka nikwambie mume wako ni handsome kuliko unavyofikiri, kuliko unavyomuona. Ni handsome, usimdharau. Kuna wengine wanamnyemelea huko nje, lazima usimame. Haleluya! Sema power. Mwambie jirani yako, simama kwenye maombi kwa ajili ya mume wako. Mshike mkono basi. Hata kama wewe umpendi mume wako, umpendi mke wako, mshinikize mwingine awe aendelee kumpenda mke wake. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hakikisha unashughulika na nyembe zote za kina Delila na watu wote wanaoshirikiana na Delila ili kuhakikisha kwamba wanakunyoa. Na ndio maana ninataka nikwambie ya kwamba nguvu ikishaondoka, chanzo cha nguvu kikiondoka, ukitenganishwa na Mungu kwenye maisha yako, ile nguvu na zile baraka ulikuwa unaziona hutaziona tena. Mwambie jirani yako, nani amekutenganisha na Mungu? Mshike mkono, mwambie nani amekutenganisha na Yesu? Maana wewe unatoka, adui anajua wewe una nguvu za Mungu. Sio lazima watumie mbinu aliyoitumia Delila. Mbinu ziko nyingi za kukunyoa nguvu za Mungu. Wengine watakuja wakushauri, wakwambie twende kwa waganga kienyeji. Na wewe ni Mkristo, umesimama na nguvu ya Mungu. Unakubali, unaenda kule. Ukienda kule unanyolewa. Ukirudi hutaki tena maombi. Ukirudi hutaki tena kwenda kanisani. Matokeo yake kila kitu kinaharibika maishani mwako. Kwa nini? Umenyolewa. Muulize jirani yako, ushaenda kwa waganga mara ngapi? Mwangalie usoni, ukiangalia chini unajua ushaenda mara nyingi. Mkazie macho, mwambie ulishaenda mara ngapi wewe? Wapo hawapo? Nauliza wapo hawapo wanaenda kwa waganga? Wanaenda kule wananyolewa. Nilikuwa namwombea mama mmoja, dada mmoja anasema, mtumishi wa Mungu, sijaolewa. Hivi unavyoniona hapa, natafuta mume, sijaolewa. Nimeomba, nimeomba, akaibuka mganga. Mimi mganga, mwache huyu ni wa kwangu. Nikasema, he, huyu tena wa Yesu amekuwa mganga wa kienyeji. We mganga uko hapa sasa? Niko Mlandizi. Nikaomba pale kulitoa lile lidudu. Likasema wazi kwamba huyu alikuja hapa, alitaka nimpe dawa ili apendwe na wanaume aolewe. Lakini alipokuja hapa nikamuona mzuri, kwa hiyo nikamkamata mimi, nikamwekea jini mahaba ili awe wa kwangu, asiende kuolewa. Kwa hiyo badala alifikiri anatafuta msaada, kumbe amekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, amenyolewa. Sasa anarudi, kila mtu anayempenda anaenda naye, akifika mwisho anakimbia bila sababu za msingi. Hawajagombana, hakuna chochote wamefanyiana, lakini wanamkimbia. Kwa nini? Kwa sababu mganga amnyoa. Mwambie jirani yako, shauri yako unayependa kwenda kwa waganga kienyeji. Wako humu humu ndani, unafikiri wote walioko humu kweli ni waaminifu kwa Mungu? Wengine wananyolewa kila itwapo leo, wanaenda kunyolewa kwa waganga kienyeji. Yaani wengine washanyolewa, saizi wanakuanguliwa tu upara.
Hata vile vinavyotaka kuinuka, maana Samson baada ya kukatwa viliinuka. Yaani hata vile vinaojaribu kuinuka vinaenda vinakwanguliwa, unavipeleka vinakwanguliwa. Kila siku unazidi kushuka chini kiroho kuliko mwanzo. Huu ni mwaka wa kuinuliwa na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Usiwe wa kawaida tena, usiwe Mkristo wa kawaida tena. Mtu akija nyumbani kwako anakutana na nguvu ya Mungu. Mchawi akiingia nyumbani kwako na nyembe zake, akifika anaaga hata kama hajamaliza muda wake. Kwa nini? Amekutana na nguvu ya nani? Ya Bwana. Tikisa jirani yako, mwambie pokea nguvu kwa jina la Yesu. Mwambie pokea nguvu kwa jina la Yesu. Mwambie hautakuwa wa kawaida wewe. Wanaokunyemelea kukunyoa hawataweza. Wanaonyemelea kuchukua upendo ulioko ndani ya mume wako hawataweza. Wanaonyemelea kuondoa upendo ulioko ndani ya mke wako hawataweza. Wanaotaka kuondoa chanzo cha nguvu ya baraka zako hawataweza. Wanaotaka kunyoa mafanikio yako hawataweza, kwa sababu Bwana atakulinda. Na Biblia inasema Bwana huachilia malaika huwazunguka wale wamchao na kuokoa. Wako malaika wa Bwana wanatembea pamoja na wewe, wakulinde juu ya kila Delila atakayeinuka juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Sema power. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Na wewe ambao utajisikia kuja hapa mbele, utakuja wakati tunaomba. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Waimbaji, shike vifaa vyetu tayari. Haleluya. Kaa vizuri kushughulika na wote ambao wamekunyoa nguvu za Mungu ndani yako, na wale wanaowinda maisha yako ili waondoe nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Wengi wamenyolewa na wamejikuta hawana zile nguvu walizokuwa nazo mwanzo. Vile walivyokuwa wanafanya, vile walivyokuwa na juhudi hazipo tena, juhudi zimeisha. Kwa nini? Adui tayari amekwisha kuwanyoa. Unashangaa mume aliyekuwa anakupenda ameshanyolewa. Yaani hata wazazi washauri, yuko tayari kugombana na wazazi wake ili mradi hakujali wewe. Kumbe tayari keshanyolewa. Yes. Haleluya. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Naomba hebu tupate pambio kwa ufupi. Haleluya. La kumwabudu Mungu. Hebu jiachie mbele za Mungu tunapoabudu kwa ufupi, wakati tukiendelea kuingia kwenye maombi, na Mungu atakuhudumia na Mungu atagusa maisha yako. Mimi ninachojua kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako. Jiachie kwake ili ashughulike na maisha yako.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Baba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Mungu wetu, oh Yesu wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Mungu wetu, oh sema wewe, wewe Baba Mungu wetu,
Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza Bwana.
Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza
unaweza,
unaweza, unaweza
Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Baba,
unaweza, unaweza Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu,
asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Nimetambua ya kwamba iko nguvu ya Mungu ndani yangu
Nimetambua ya kwamba iko nguvu ya Mungu ndani yangu
ambayo adui anaitafuta, Nami ninasimama kwenye ulimwengu wa roho
ambayo adui anaitafuta. Nami nasimama kwenye ulimwengu wa roho
kulinda chanzo cha nguvu yangu.
kulinda chanzo cha nguvu yangu.
Ninafunika chanzo cha nguvu yangu
Ninafunika chanzo cha nguvu zangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ninafunika chanzo changu cha baraka.
Ninafunika chanzo changu cha baraka.
Ninafunika chanzo changu cha uchumi.
Nafunika chanzo changu cha uchumi.
Ninafunika chanzo changu cha elimu
Ninafunika chanzo changu cha elimu katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyosimama,
Kila roho iliyosimama, kila wembe ulioandaliwa
kila wembe ulioandaliwa ili kunyoa nguvu za Mungu ndani yangu, ninavunja hiyo nguvu, ninateketeza hiyo nguvu, ninaharibu hiyo nguvu.
ili kunyoa nguvu za Mungu ndani yangu, ninavunja hiyo nguvu, ninateketeza hiyo nguvu, ninaharibu hiyo nguvu.
Enyi wachawi, ewe roho ya Delila, roho ya Delila, roho ya Delila, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi, ewe roho ya Delila, roho ya Delila, roho ya Delila, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ninakemea kila roho ya Delila iliyoshikilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho ya Delila iliyoshikilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu, kemea roho ya Delila inayofuatilia maisha yako. Kemea kila roho ya Delila kwenye ulimwengu wa roho inayofuatilia kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako, inayotaka kuondoa baraka, inayotaka ile nguvu yako na kibali ulicho nacho kiondolewe maishani mwako. Kemea hiyo roho ya Delila inayofuatilia familia yako.
Katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya Delila, roho ya
Mapepo,
Yes.
Delila, roho ya
majini,
Ndio.
Delila, toka, achia,
mizimu,
Yes.
toka, achia,
toka, achia kwa jina la Yesu.
Toka achia.
Toka mizimu, toka majini mama, toka majini mama, toka mizimu ya ukoo, toka, achia, pigwa na moto, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Pigwa na moto. Yes. Ndio.
Toka, achia, toka,
naachia moto
Ndio.
achia, toka, achia, toka, achia, toka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto dhidi ya kina Delila.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, ni
Kila
Sema
moto,
Delila, kila
toka
toka,
Delila anapigwa,
achia. Toka achia.
toka,
anapigwa, anapigwa kwenye
Toka achia.
toka.
Toka achia.
maisha yako, anaachia,
Hayo majini yanaungua,
Aya, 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 aya,
anaachia,
hayo
achia.
anaachia, anaachia,
majini yanaungua,
Achia.
anaachia,
hayo majini
Toka achia.
anaachia,
yanaungua,
Achia.
anaachia,
hiyo mizimu inaungua.
Ondoka.
anaachia kwa
Toka achia. Kwa jina la Yesu.
Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu.
Rapa santa rabasika.
Kutana na hiyo nguvu ya moto, toka, power of God, toka, achia.
Huyo Delila kwenye biashara, huyo Delila kwenye biashara yako, huyo Delila kwenye ndoa yako, anapigwa, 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 anapigwa kwa moto, anapigwa kwa radi.
Yes, achia, kwenda kuzimu, toka we adui, toka we adui, toka, achia. Haya, kwenda, kwenda, toka, haga, chomoka, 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 nyanyue juu.
Delila yeyote anayenyoa maisha yako anapigwa, anapigwa, anapigwa. Anayehusika na nguvu zako, asili ya nguvu zako, anapigwa huyo Delila.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Awe ni mchawi, awe ni mganga, awe adui wa aina yoyote, ni Delila, anapigwa, anapigwa, anapigwa.
Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Kila nguvu ya Delila, kila roho ya Delila, kila roho inayotoa nguvu za
Upanga,
Haya, toka,
Mungu ndani, wewe pepo unayefuatilia
upanga, upanga,
haya, toka,
nguvu ya Mungu ndani ya watu, toka
upanga.
haya, toka,
achia haraka, toka
Rabashata.
haya, toka,
haraka, achia.
Endelea, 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 endelea,
Haya ni moto,
toka,
endelea, endelea kupiga, endelea
haya ni moto, haya ni moto,
moto
kupiga Delila
moto,
kwenye tumbo la uzazi,
wote kwenye maisha yako, piga,
moto, moto,
kwenye mirija ya uzazi, toka ndani
pambana, pambana,
moto.
yake, toka
omba, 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 omba.
Kila nguvu ya giza iliyoko ndani yako
ndani yake, moto,
Rabashata rabasa.
iachie.
fire,
Mapepo yaliyoko ndani yako
Jesus,
fire of God,
iachie.
Jesus, Jesus.
Toka achia haraka.
fire of God, moto
Rababababa shaka.
Pigwa na moto, achia.
kwa damu ya mwana-kondoo,
Pigwa na moto, achia.
Rababababa shata.
Katika jina la Yesu
kwa damu ya mwana-kondoo.
Rababababa shata.
Kristo. Nguvu za giza,
Rababababa sha.
Yes, toka,
uchawi wa kila namna, pigwa na moto,
Rababababa sha.
yes,
Rababababa sha.
pigwa na moto, toka achia kwa jina la Yesu.
Rababababa sha. Unapigwa, unapigwa ewe Delila, unapigwa kwa jina la Yesu.
Haya, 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 haya.
Naachilia moto, naachilia moto,
Toka, toka,
toka kwa jina Yesu,
naachilia moto dhidi ya Delila wako, naachilia moto, naachilia moto dhidi ya kina Delila, naachilia moto, naachilia moto dhidi ya madelila, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
toka haraka, power of God, toka haraka. Kila nguvu za giza, haya achia. Nguvu zote za Delila, toka. Kila roho ya kuzimu, toka. Pigwa na moto, pigwa na moto.
Delila yeyote aliyeshika maisha yako,
Haya, achia, achia mwili wake,
pigwa na moto,
Delila yeyote aliyekamata maisha yako, naachilia moto, naachilia upanga, naachilia upanga, naachilia upanga kwa jina la Yesu.
achia ndoa yake, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu, toka haraka, pigwa na moto, pigwa na moto. Haya, nje, toka haraka, toka haraka, pigwa, toka.
Rabo, rabo, rabori ya bandaraba, rabori ya bandarabo, rabori ya
toka kwa jina Yesu,
Weke chini, wache huko.
bandaraba.
toka kwa jina Yesu.
Mwachie, usikumbatie,
Robosaka.
Toka nje, achia.
mweke huko.
Endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kule nyuma.
Power of God. Toka. Aya, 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 aya.
Endelea kuomba. Mwaka wa 2018 kila Delila kwenye maisha yako apigwe kwa moto, kwa moto, apigwe kwa moto, apigwe kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia. Nguvu zote zilizonyoa nguvu ya Mungu ndani yako, toka, achia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia.
Rabasata, rabobobobobosata, rabobobobobobobobo, rababababababababa, rabababababababa, rabobo, rabosata, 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 rabosata.
Power of God. Power of God. Haya, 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 haya. Toka. Toka haraka. Achia. Achia. Achia ndoa yake. Huru. Power of God. Nguvu za giza. Haya, achia. Haya, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Toka, achia.
Kila Delila kwenye maisha yako achie kwa jina la Yesu.
Uwe huru. Kila nguvu za giza. Toka, achia. Uwe huru.
Rababo.
Kuanzia sasa ninaachilia nguvu.
Jesus.
Nguvu, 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 nguvu ya Mungu.
Roposata, rabasata, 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 rabosanda, rindorobosa, rabosaka.
Pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Uwe huru.
Yoyote aliyesimama, yoyote aliyesimama kama Delila kwenye maisha yako, yeyote aliyesimama
Toka. Toka. Take. Chomoka chini.
Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza ziachie, mapepo, nguvu za giza ziachie, na uwe huru kwa jina la Yesu.
kwenye maisha yako kama Delila, leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa.
Damu ya Yesu iwalinde watoto hawa, wawe watoto wazuri wenye faida, wawe vichwa wasiwe mikia kwa jina la Yesu.
Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga.
Ninaachilia baraka na neema juu yake.
Power of God.
Ninamwinua mtumishi
Rabashata,
Chomoka uwe huru.
wako huyu Bwana, bariki
raboshata,
Power of God.
maisha yake Bwana.
raboshata.
Ninavunja kila nguvu za giza
Huyo Delila
Toka mapepo.
zilizoshika maisha yake,
aliyekunyoa nywele, huyo Delila
Toka majini.
kila waliomnyoa,
Oh Yesu yako.
anayekunyoa nywele, huyo Delila
achia,
Acha
anayekunyoa nywele.
toka, achia, uwe
kibali cha kazi.
Rabasata.
Acha kibali.
baraka kwa jina la Yesu.
Kibali cha kazi.
Rababosaika rimanda rabosaika, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus.
Watoto hao ninawabariki Bwana, wawe watoto wa baraka, wakainuliwe katika maisha yao katika jina la
Rabosa, rabosaka,
Pokea kazi.
Yesu Kristo.
rabosaka, rabashini,
Sante Bwana kwa uaminifu
Nyota yako ifunguliwe.
raboshanda.
wako, sante Bwana kwa nguvu zako, sante Bwana kwa neema yako, katika jina la
Take.
Jesus, kila Delila
Yesu.
Take.
Rabosai, nguvu za Mungu zipite ndani yako kama umeme.
aliyekamata maisha yako nampiga kwa radi.
Pokea, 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 pokea.
Power of God.
Delila yoyote aliyesimama kwenye maisha yako, aliyeshikilia vyanzo vyako, aya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kila adui aliyeshika maisha yako, aliyeharibu maisha yako, anayesumbua maisha yako, aondoke sasa. Haya, toka, toka, achia haraka. Pigwa na moto adui, pigwa na moto adui. Popote uliposhikilia maisha yake, achia, toka, achia haraka.
Chochote ulichoshika, chochote ulichoshika
Kuanzia sasa ninavunja kila nguvu
Take.
kwa jina la Yesu, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa radi kwa jina la Yesu.
iliyoshika ufahamu wako, iliyoshika nafsi yako, iliyoshika akili yako, ikuachie. Power of God.
Fire of God. Take what yours. Haya nje.
Nyosha mikono yako juu,
Nje. Chomoka. Kwenda.
sema: Bwana Yesu, ninaomba baraka zako, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako ziende pamoja nami.
Bwana Yesu, ninaomba baraka zako, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako ziende pamoja nami.
Nakataa kuwa mtu wa kawaida, nakataa kuwa mtu wa kuwindwa katika jina la Yesu.
Nakataa kuwa mtu wa kawaida, nakataa mtu wa kuwa mtu wa kuwindwa katika jina la Yesu.
Napokea upako, napokea nguvu, napokea uweza wa kufanyika kuwa mwana wa Bwana, kuwa mtu mwenye nguvu,
Napokea upako, napokea nguvu, napokea uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, kuwa
Toka nje.
kuwa mtumishi wako katika jina la Yesu.
mtu mwenye nguvu, kuwa mtumishi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haya kwenda.
Chukua sadaka yako nzuri.
Toka nje. Toka ndani yake nje.
Turudi wale ambao tayari tumeombewa.
Majini naungua.
Chukua sadaka yako.
Toka.
Chukua sadaka yako nzuri ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Vile vitabu vya maombi ya upako wa moto wa Roho Mtakatifu viko pale nje. Sio kitabu cha kusoma, yale ni maombi ya kukiri ambao unayasoma lakini ndio unaomba na yana nguvu, yako pale nje. CD, DVD za mahubiri yanayoendelea hapa ziko pale nje. Kuna DVD na CD pia za mtumishi wa Mungu Haika ziko pale nje. Hakikisha unajipatia na zitakusaidia sana. Haleluya. Haleluya. Umeshachukua sadaka yako tayari, nyanyua juu sadaka yako, simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo, nyanyua sadaka yako juu mbele za Bwana. Yes. Hebu nenda mbele za Bwana, tamka neno juu ya hiyo sadaka. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe uliopita. Ninausindikiza ujumbe huu na sadaka yangu katika madhabahu yako, ya kwamba Bwana, kila wanaowinda kunyoa elimu yangu, kama ni mwanafunzi, kuna wanaotaka kunyoa elimu yako, ulikuwa una akili, ghafla unashangaa hauna akili, unaenda darasani unakuwa ni mtu wa kufeli. Mwambie Bwana, ninasimama na sadaka hii kukataa kila anayenyemelea watoto wangu kunyoa elimu yao, kunyoa mafanikio, kunyoa baraka. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele za uso wako saa na wakati uwe Bwana, tunakataa kila roho zinazotufuatilia. Baba, tunasimama na sadaka hii. Sadaka hii e Bwana, ifanyike neema, ifanyike baraka, ifanyike ukombozi, ifanyike e Bwana, ipite kwenye maisha yetu. Sadaka ninayokutolea leo ikawe baraka, ikasimame na damu ya Yesu, ikasimame na damu ya Yesu. Hii sadaka e Bwana ikapambane na maadui wote, ikapambane na roho za Delila katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu Zipite ndani yako kila mahali. Hiyo sadaka ikakuwakilisha mbele ya madhabahu ya Mungu, ya kwamba umeambatanishwa na madhabahu ya Mungu, ya kwamba adui hataweza kukutenga na hiyo madhabahu. Tunakataa roho ya kutengwa na chanzo chako cha nguvu. Wale waliokuwa waombaji, endelea kuomba. Wale waliokuwa wafungaji, usiache kufunga. Wale waliokuwa wanakesha, usiache kukesha, maana chanzo chako cha nguvu adui anakitafuta akimalize. Anajua akikimaliza na we hauna nguvu. Sadaka hii Bwana ikasimame kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Wakati huo tutakuwa tunatoa sadaka, ngoja mwinjilisti aendelee.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumwamini siku zote za maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ukaitwe heri na mbarikiwa kwenye maisha yako. Njia zako zikawe njia za Mungu, na njia za Mungu zikawe njia zako kwenye maisha yako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Basi karibu tutoe sadaka wakati praise team wanatuongoza kwa sifa, na niwatakie jioni njema yenye ushindi, huku ukiendelea kuomba, mwambie Mungu akaendelea kukupa kibali. Karibu praise team.
Tunaomba uwepo wako. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my